Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ila Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kila sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba na akatuleta katika ulimwengu wa dunia kwa lengo na makusudio ya kumcha yeye Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mada yetu ya leo, anza kubadilika sasa. Ukiwa kama mwanadamu, lakini pia ukiwa kama Muislamu, inawezekana kuna mambo mengi sana ambayo umemkwaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi anza kuyabadilisha mambo hayo ambayo ulikuwa umemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena anzia kwa kuitengeneza nafsi yako, kuyaleta makaribiano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Mwenyezi Mungu ametuumba katika ulimwengu akatuleta pale ambapo utakapojitambua kwamba na mimi nimekosea, basi yatakikana ufanye haraka sana kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ametuweka kwa makusudio hayo, kwa maana mwanadamu yoyote katika ulimwengu huu hakuna mkamilifu, kwani sote ni watu ambao tuna madhaifu mengi sana, lakini yatakikana yale madhaifu yetu ni kuyabadilisha kuwa mazuri. Kwa maana unapofanya kosa, basi jilazimishe lile kosa ukalifuatilizia kwa jema. Huu ndio ukamilifu wa mwanadamu, lakini pia ndiyo weledi wa mtu ambaye anataka kupata nusra katika ulimwengu wa dunia, lakini pia hata katika ulimwengu wa akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analieleza katika Al-Qur'ani Al-Karim, katika surati Ar-Ra'd, Allah anaeleza katika aya ya 11, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sadaqa Rasul, sadaqa Allah. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, hakika Mwenyezi Mungu hawezi kuyabadilisha yale ambayo yaliyokuwa kwa watu mpaka watu wao wabadilishe yale ambayo yaliyokuwa ndani ya nafsi zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuyabadilisha yoyote, kwa maana Mungu akikupa neema, ile neema ukaitumia vibaya katika kufanya maasi, basi yale maasi Mwenyezi Mungu anasema hayabadilishi kwa watu mpaka watu wao wakubali kuyabadilisha yale maasi kuja kuwa katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu kazi yake ni kuyabadilisha, lakini kabla Mungu hajabadilisha yatakikana wewe uyabadilishe. Na ndiyo maana mada yetu ya leo tunaambizana, kwa maana tuanze sasa kubadilisha yale ambayo tulikuwa tumemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu na sisi atubadilishie katika yale mabaya yaje kuwa mazuri. Na huu ndio utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akitutaka tukae hivi, akitutaka tuwe katika mstari ulionyoka. Mstari wenyewe ni kuyabadilisha mabaya kuyaleta katika uzuri, na ndio uzuri wa mwanadamu, lakini ni uzuri ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitufundisha, lakini pia alikuwa akiwaeleza masahaba. Hebu tupate miongoni mwa athar za masahaba. Ukisoma katika tarehe ya Uislamu, historia ya Uislamu, masahaba wengi walikumbwa na mambo kadha wa kadha, walikumbwa na mambo mabaya, lakini baada ya kuingia katika Uislamu walikuja wakayabadilisha yale mabaya yao yakaja kuwa mazuri, mpaka ikafikia hadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaria radhi, akawakubalia kwa kile ambacho walichokuwa wamekifanya. Tumtazame mtu miongoni mwa watu, tukimtazama Khalid ibn al-Walid. Huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba huyu kipindi ambapo yupo katika tarehe, yupo katika kundi la washirikina, aliongoza katika mapigano ya vita. Ukisoma tarehe katika vita ya Uhud, Khalid ibn al-Walid wakati yupo katika kundi, yupo katika jeshi la washirikina, Khalid ndio aliongoza mapambano ya vita hii.
Kwa maana Khalid wakati huo alikuwa si Muislamu, alikuwa ni mshirikina. Katika vita hii Waislamu waliweza kupigwa sana, na aliongoza jemedali katika mapambano yale ya kuwapiga Waislamu alikuwa ni Khalid ibn al-Walid. Kipindi ambapo Mtume alipoamuru masahaba wale ambao waliambiwa wakae juu ya lile jiwe, walipoona vita kana kwamba imekwisha, wao wakashuka kwenda kufata ngawira. Kumbe Khalid ibn al-Walid alikuwa yeye anaona lile tukio, akawaambia wale mushirikina wenzake wapande juu ya ule mlima. Walipopanda katika ule mlima, kwa maana wakawa wako juu, lakini pia wenzao wakawa wako chini, kwa maana Waislamu walikuwa wako katikati. Ni kipigo ambacho kiliwakumba Waislamu, kipigo kikubwa sana ambacho kiliongozwa na Khalid ibn al-Walid. Khalid huyu huyu ambaye alikuwa katika zama hizo za ushirikina aliongoza mapambano kwa sababu alikuwa ni jemedali. Lakini hebu mtazame Khalid huyu ambaye alikuja akaslimu akaja kuwa Muislamu, aliongoza mapambano makubwa, mapambano ambayo Waislamu waliweza kufanikiwa katika mapambano hayo. Kipindi ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewatuma masahaba akiwemo Jaafar walipokuwa wamekwenda katika vita fulani kwenda kupambana. Ndani ya vita ile alikuwepo pia Khalid ibn al-Walid. Wakati huo huyu Jaafar yeye ndio alikuwa amepewa bendera, kwa maana yeye ndio kiongozi. Jaafar huyu aliweza kukatwa mkono wake wa kulia, lakini pia akakatwa mkono wake wa kushoto. Alikuwa pia ameikandamizia bendera, ameshikilia, hataki bendera idondoke, kwa sababu kanuni za kivita, bendera inapodondoka kwa maana vita imekwisha, kwa maana mmepigwa. Mala anatokea Khalid ibn al-Walid, anaipokea bendera ile na kusimama kuanza kupambana akiwa Muislamu. Khalid ibn al-Walid anachangia ushindi wa Uislamu kupitia Khalid ibn al-Walid. Khalid huyu alifanya jambo baya, lakini akaja akalibadilisha lile baya likaja kuwa zuri. Na huu ndio utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza. Kisa hichi ni kisa ambacho yahitajika kama ndugu yangu Muislamu ukiingize katika akili yako, kwa maana usikate tamaa. Usikate tamaa katika maisha tuliyokuwa nayo. Ukikata tamaa itakusababishia matatizo makubwa. Chukua mfumo huu, anza kubadilika sasa. Kama ulikuwa umemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi rudi haraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi, kwa maana mtu anayependeza sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye akilifanya ovu basi akalifatilizia kwa jema. Ewe ambaye uliokuwa umefanya mengi katika maovu, maovu yako hayo yarudishe katika utaratibu uliokuwa mzuri, utaratibu wa kuyafanyia mambo mazuri, mambo ya khairati, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuyabadilisha. Inawezekana kuna mengi umemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huko kumuasi kwako Mwenyezi Mungu, basi achana napo, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika ulimwengu kubwa ambalo Mungu ametujalia kuwa nalo ni kuamrishana mema, lakini pia ni kukatazana mabaya. Ikiwa kama umetenda mabaya, basi katazika na hayo mabaya, anza kuyabadilisha sasa hayo mabaya yaje katika mfumo mzuri, kwa maana maisha yote ambayo tunaishi katika ulimwengu huu tutambue na kujua ipo siku tutakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pale ambapo tutakapokutana na Mwenyezi Mungu, sehemu ya kwanza kabisa ni sehemu ambayo kila mtu ataipitia, si nyingine isipokuwa ni siku ambayo atakapokuja Malakul Maut, atakuja kutoa roho yako, imma ataitoa roho yangu mimi au imma ataitoa roho yako. Basi kabla hajaja huyo Malakul Maut kuja kuichukua roho, basi anza sasa kuyabadilisha yale mabaya yaje katika mfumo uliokuwa mzuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi mbele yetu na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi kipindi ambapo sisi tutakubali kuwa naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niwaombe lakini pia niwahusie kuhusiana na suala hili. Lakini kubwa miongoni mwa makubwa, ewe mzazi wa leo hii uliokuwepo, Msimamie kijana wako katika kuyabadilisha mambo mabaya ili yaje kuwa katika mambo mazuri. Lakini ewe ambaye leo hii una familia, ikiwa ni mume ikiwa ni mke, ewe mume, isimamie ndoa yako vizuri, isimamie nyumba yako vizuri katika kuamrisha watu katika mambo mazuri, kwa sababu anza sasa kubadilisha. Kwa maana anza leo hii kuibadilisha familia yako, kwa sababu kila mtu ataulizwa. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, sote ni wachunga na sote tutaulizwa kuhusiana na kile ambacho tulichokichunga. Ewe ndugu yangu ambaye unapenda watu wako kesho na kesho kutwa, hata siku ambayo watasimama kusema kwa maana baba alitueleza isipokuwa sisi tulikanusha, utakuwa umejitoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ewe ambaye leo hii umekata tamaa, unajiona una maasi mengi, ukijitazama kwenye uzinifu upo, ukijitazama kwenye kula riba upo, ukijitazama kwenye kuiba upo, ukijitazama katika kila jambo upo, basi hebu anza leo. Ukijitazama katika kwenda klabu, kwenda disco, wewe ndiyo mmoja wapo. Hebu jianzie leo, anza leo kubadilika, toka katika nafasi hiyo, njoo katika nafasi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka hivyo. Dini zimewekwa kwa mifumo ya kuwaweka watu katika mifumo iliyokuwa sahihi, na ndiyo mifumo ambayo itaweza kutufanikisha katika malengo ya dunia yetu, lakini pia hata katika malengo ya hiyo siku ambayo tutakayokutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo ndiyo makusudio. Usikate tamaa, anza sasa kubadilika. Kubadilika kwako ndiyo mafanikio yako, lakini chunga na kuwa na tahadhari. Ikiwa kama utaendelea katika mfumo huo, basi jua kabisa utakuwa katika mfumo huo abadan daiman mpaka siku ya Kiyama. Badilika leo ili ukae katika njia iliyokuwa sahihi. Wengi walibadilika, walipobadilika wakapata mambo mazuri hapa duniani, lakini pia wakapata mambo mazuri hata kesho akhera. Ukibadilika kitabia, kama tabia zako ni mbaya, unasifika kwa sifa ya udokozi, lakini pia unasifika katika sifa ya kuwa wewe ndiyo mtongozaji maarufu. Ebu acha tabia hiyo, rudi katika utaratibu uliokuwa mzuri. Ebu acha, ikiwa una sifa hizo, rudi katika sifa nzuri. Ukiwa kama kijana, tafuta mwenza basi umuoe, ili utengeneze maisha yako katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Lakini pia ukianza sasa kubadilika, jua kabisa utatengeneza heshima juu yako, lakini pia utapata thamani kwa watu wako, kwa sababu thamani unaijenga wewe mwenyewe. Kuwa na tabia mbaya kunaweza kukusababishia kushuka thamani yako. Irudishe thamani yako, badilisha mambo yako, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wametuletea mfumo huu. Imekuja aya ambayo Mwenyezi Mungu anatutaka tuyabadilishe mambo yetu ili Mungu naye ayabadilishe, lakini mambo hayo yanaanzia katika nafsi zetu. Tuzibadilishe nafsi zetu, tuzikandamize nafsi zetu ili tuweze kuyafanya mambo mazuri, mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia, ili tuweze kupata mwongozo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tuwe katika bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyokuwa sahihi, njia ambayo Mwenyezi Mungu atairidhia, lakini pia njia ambayo tutakutana tukiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa baraka ya mwezi huu mtukufu, mwezi wa Muharram, Mwenyezi Mungu atufungue, Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyokuwa nzuri. Lakini kubwa miongoni mwa makubwa, Mwenyezi Mungu aipe amani nchi yetu, Mwenyezi Mungu ajalie amani ndani ya nchi yetu, nchi ya Tanzania, na Mwenyezi Mungu atufungue katika dini, tuzijue dini zetu ili tuweze kusimamia mipaka kamilifu ya dini, lakini pia tuweze kupata miongozo iliyokuwa mizuri kupitia dini yetu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atuongoze. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.